Shatala mazika yande. Kitu mimi naweza promise. Na promise mbele ya world. God stai kuacha.
Pesa atanionjesha na atonisema kwa mama.
Kataya. Oh, reposhe roko tororo shakataya ranti.
Right guys, welcome to our YouTube channel once again. My name is Mr. International Blogger and welcome to the Tea. And of course yesterday manze, one of the biggest artists in Kenya, namuongelelea Bahati Kenya mwenyewe. So announced dramatically that he's going to bring a banger manze today. On the 1st of October. So manze akaenda pale akashoot video pale manze, ikakuwa moto, ikakuwa ni kama ni cloud chasing kiplani manze. So of course sisi kama mabloggers ama sisi kama wapenda ombea manze, tulikuwa pale YouTube manze by saa 6. We, wacha tuone moto. Manze Bahati akaenda akaweka ngoma ingine hapo manze. If you have not seen the video, go check it on Bahati Kenyan's YouTube channel manze. Alafu you tell us what you think about the video. I won't talk much, but let's get into some of the reactions of Kenyans.
Lazima nimwambie Bahati. I don't know whether I should call him. Na tunampigia, hata juzi amenipigia simu tukaongea. Na nikamwambia Bahati, hizi ndo gani? Jana anatembea na Faruchi. Sijui kama ulimuona anatembea na Faruchi.
Yaani kwa ufupi siku hizi ana itikadi za kisengesenge sana.
Simuelewi Bahati. Nasema wewe, lakini unakumbuka wewe ni baba?
Mshaona?
Do you remember that you are a father and a husband? Na watoto wako watakuwa wanamuona baba yao mtandaoni. Baba yao anatembea na Faruchi mtandaoni.
Maanake anasema kwamba
Kidogo kidogo amekaa amesema ngoma mpya. Inaitwa nini ngoma mpya? Ametoa ngoma mpya, amesema kesho tarehe 1 anatoa ngoma mpya. Amekaa kwa kiti hivi, alafu mwanamke ambaye amejibeba amemkalia juu. Tena amemkalia juu kabisa na hakuna hata chochote yani.
lakini sivyo
Sema huyu anajua na watoto ama?
ndo mnataka katika mtandao.
No, wachana na mtandao. Kuna watoto wako ambao watakuja mtandaoni. Wachana na mtandao. Your daughter, your son, they will grow and they will see.
Unajua what I've come to discover, watu wengi ambao wanategemea mtandao sana. Yaani maisha yao yako katika mtandao.
Naam.
Kukula ni mtandao, kuvaa ni mtandao. Huwa hawajali sana. Hawajali sana daughter, son atasema namna gani. Huwa wako na ile ubinafsi. Anafanya kitu for the fans.
Lakini nikuulize.
So he does not care anymore about family morals, sijui about my family na kadhalika. Manake cha kwanza anajua kwamba yuko na watoto.
Ndio.
Anajua.
Ndio.
Ushaona? Na cha pili, watoto wake hata yule kijana mkubwa yuko katika mtandao. He knows that. Ushaona? Na anajua kwamba watoto wake wataona. So kama anajua haya yote, najua kuna kitu kinaitwa family values. Anajua kwamba kuna kitu kinaitwa watoto wangu wataona ama hawataona, mbona anafanya? So he's not doing it. He's doing it for the fans.
Swali langu nauliza. Zipo njia nyingi tu za kupata kiki mtandaoni.
Ndio.
Kwa mfano juzi ile njia yake ya kutumia milioni ambayo hajapatia Harambee Stars mpaka leo. Hakuvua nguo, hakuvaa faruchi, lakini si iliongelewa mtandaoni.
Iliongelewa lakini ikaisha. Na kwa sababu unataka kusustain katika mtandao na wewe unaishi katika mtandao, you have to keep on coming with other things that people talk about.
Those other things that you come up with, you can come up with other things ambazo haukuvaa faruchi, haukuvaa nguo ya bibi yako, haukukaa pale na mwanamke kama ananema kama Zavera Sidika amekukalia pale. You can come up with other things.
Unajua kile kitu nimesoma, watu ambao wanaishi na mtandao sana, lazima each and every time ulete controversy. People have to talk about you. That's why we are discussing about Bahati na Faruchi zake. Angekuwa ametokelezea amevaa suti kama Bashatir, tulikuwa tuongee kuhusiana na Bahati. So ni controversial because hapo anakulia, lakini at the end of the day itakuja kumkula baadaye. Lakini sasa hii mazee ajali, hata tumwambie nini Bahati? Kwanza next time utamwona maybe hata ametokezea na mwiba, amevaa mwiba.
Haya bwana. Shapata likes, shapata comments.
Amepata likes, watu wanaongea kwa hivi sasa.
Sawa. Haya bwana.
Ushaona, yeye anangoja cheki, anangoja cheki kutoka Meta Metare.
Seme nini bwana? Seme nini Mwakideu bwana? Seme nini Mwakideu bwana?
Hata umwambie nini, hata badilisha yeye na mke wake.
Sawa bwana. Vaa faruchi bwana Bahati.
Vaa Faruchi.
Sasa next time toka paka na hot pants, Bahati.
Sawa bwana. Endelea bwana. Ukinunuliwa Black Ice usiseme hatukukwambia sisi.
Lakini chunga hii, jaribu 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 hii, cheza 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 hii Hey.
Manake mtandao kila mtu ya kuangalia. Waweza shtukia
Hey. Sagode za kwambia, wataka hivi bas.
I've watched the video. It's only 30 minutes out. This song has over 3,000 views. Inamaanisha Wakenya, you are ready for the comeback. This guy has been quiet for how long?
1 year, I think.
1 year. Haja release in 1 year. Anaitwa Bahati.
Bahati tena.
Ni Bahati tena.
tena,
Tena tena.
Bahati siku moja atatukujia hapa, tumemzoea sana.
Miaka 9 rohoni.
But let me tell you,
Ukanibeba.
This guy knows how to spark conversation.
Yes.
Amesema it's been 1 year without him releasing music.
And then he decides New era.
Anasema new era. Amekuja na makodong kodong. Anasema kodong kodong.
Amekuja na kodong kodong. Yeye mwenyewe Yeye amevaa heels za Diana kwa video.
Ni tule tu heels twa Diana.
Why is he wearing heels?
Alisema ni new era.
Sus.
Tukaambiwa
Very suspicious.
Wacha nikwambie kitu inanichekesha zaidi.
Yeah.
Kwa hii ngoma, mi nilikuwa nafikiria Bahati atakuja tuimbie love songs ma Adhiambo zile zake, zile zenye tumezoea. Bahati amekuja akasema wacha niwaonyeshe, mtajua mjui.
Aki ameweka too much haga in that video.
Video Vixen.
Hebu nataka kuonyesha hivi.
Ame take the spotlight.
I think it's high time our Kenyan artists start taking their job very serious, manze. On some of the reactions.
I have a question. Hiyo ni kiwi ama ni kangaroo? Huu. We, hebu niangalie yangu pia mi labda pia mimi niko color your world.
Actually, it's only in Kenya where artists will complain that they are not being given support and they are not producing quality things. All they do is clout chasing, clout chasing, clout chasing. Actually, hata Obinna na producing a quality video, but actually maybe hata hana talent ya kuimba, but you produce quality video, manze. Let us be serious on our jobs, manze. Kenyan artist, please. Willy Paul, Otile Brown siku hizi sijui what happened, manze. Tell us what you think about this video. Don't forget to subscribe. See you on the next.